Subscribe Mwananchi Digital.
Inapata pointi moja leo bila ya Benard Morrison ambaye anatumikia adhabu. Anatoka nyuma mabao mawili mpaka kuja na wao kusawazisha kufunga mawili.
Ndio.
Game unaizungumziaje na kiwango cha Yanga bila Benard Morrison?
Kwa upande wangu mimi timu yangu kwanza siwezi kuwalaumu wachezaji kwa sababu ni kipindi ambacho tunapitia kipindi cha mpito manake. Kwanza tukubali uwezo wa Namungo. Tusiache mambo mengine, tukubali uwezo wa Namungo. Uwezo wa Namungo, wanacheza mpira wa akili na vile vile wanacheza mpira wa fiziki. Wako vizuri katika mazoezi yao. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Yanga walikuwa wanasema kwamba mashabiki tumelalamika sana, kocha aweze kumuingiza Mrisho Ngassa, kamuingiza Tariki na ukamuona umetokea ugomvi pale baina ya kocha na mashabiki kwa sababu wanamjua Mrisho Ngassa, ushanifahamu? Kwa hiyo mimi siwezi kuipinga Namungo, na kubali kwanza uwezo wa Namungo. Namungo ni timu nzuri. Kwa hiyo unapoingia kupambana na Namungo, lazima kwanza wewe mwenyewe ukuwe strong kwa ajili ya kupambana na Namungo. Timu yetu sisi kikweli, tuwe wa kweli. Timu yetu kipindi hiki inapitia katika kipindi kigumu sana. Kwa kama unapitia kipindi kigumu, unapoingia kutafuta matokeo, ingia kweli kusema kutafuta matokeo. Kwa hiyo sisi timu yetu inapitia kipindi kigumu, cha msingi kuwa na subira, viongozi, mashabiki na wachezaji humo ndani kwa ndani, wawe wana subira ila wapambanie timu yao mpaka ligi itakavyoisha.
Kuna sakata hili la Benard Morrison kuhusiana na issue yake ya mkataba na Yanga. Yeye alivyoripotiwa huko akizungumza, amesema kwamba mkataba wake na Yanga ulikuwa ni miezi 6, lakini uongozi wa Yanga unasema kwamba mkataba wake na mchezaji huyo ni miaka 2. Hii haiwapi kashikashi, haiwapi ukakasi wa kuona kwamba lakini kuna shida katika issue hii.
Ndio. Ndio. Kwanza kitu cha kwanza ndugu mtangazaji, ni kuhakikishie mimi mwenyewe ninavyozungumza mkataba wa Morrison TFF nimeuona. Sio, unanifahamu?
Umeuonaje?
Najua mimi nimeuona vipi mkataba wa Morrison TFF nimeuona. Ushanifahamu? Nimeuona. Sasa nakuja kuzungumzia professional ya Morrison. Hapo kidogo professional yake inakuwa na mashaka. Na ndio maana unakuja kujiuliza mchezaji kama Morrison kwa nini Yanga wamempata bure? Hata katika ligi ya kwao, katika ligi yao sio wote mabingwa, sio? Kuna timu ambazo huwa zinaburuza nini? Mkia. Ina maana alishindwa kuchukuliwa hata na timu inayoburuza mkia. Ina maana Ina maana ana shida, wanamuogopa, ndio maana kakaa wapi?
Maana ana shida.
Unless kuna timu za daraja la pili zilishindwa kumchukua, lazima wangemchukua, lakini wanamuogopa. Inaonekana kweli ni mchezeshaji kweli. Yanga amekwenda kumpata, kacheza, kaonesha uwezo wake, ofa zimeanza kuja, kacheza miezi 6, ushanifahamu? Baada ya kucheza miezi 6 akapewa ofa nyingine na Yanga, akaikubali, akasaini. Baada ya kusaini mkataba, kaingia, kacheza kama miezi 2, ofa zingine zimekuja. Ushanifahamu? Mimi siwezi kuwazungumzia Simba kwamba eti Simba wamempelekea Morrison ofa. Walijaribu kumpelekea ofa. Tunazijua sisi, walijaribu kumpelekea ofa, baada ya kuona kasaini wakaachana naye. No, professional ya Simba hawawezi kwenda kumpa Morrison ofa aliyakuwa akiwa na mkataba. Simba wanajua na Simba ni woga katika hilo, lakini kweli mwanzo kabla miezi 6 kusaini mkataba wa miaka 2 walikuwa wanampelekea ofa na ushahidi sisi tunao. Ushanifahamu? Lakini baada ya kuona kasaini wakawa wameachana naye. Sasa ukija kuzungumzia issue ya Morrison, jiulize kwanza, alienda kwa engineer Hersi, si ndio? Akafika akamuomba, bwana, kweli mimi nimesaini mkataba wa miaka 2, sio? Lakini naomba huu mkataba mimi niachane nao, kuna ofa. Anaonesha karatasi. Sio, unafahamu? Anaonesha karatasi, kuna ofa hawa bwana wananipa mimi milioni 15 kwa mwezi, hii milioni 5, milioni 6, mimi naomba nisaidiwe. Engineer akamwambia, bwana, hapana. Subiri umalize mkataba wako wa miaka 2, baada ya mkataba wa miaka 2 then utaenda kutumikia hizo timu zingine unazozitaka. Akafikiria akaona afanye nini? Unafahamu? Akajaribu kumshauri wakala wake. Hizo sisi tunazipata. Wakala wake kutokana na uprofessional wake kashindwa kulifanya jambo hili kwa sababu ana uweledi na anaelewa, ushanifahamu, sheria za soka. Kwa hiyo ndio maana kaanzisha yeye, kaachana na masuala ya kidole, kaja kuanzisha jambo lingine la kusema kwamba yeye haelewani na viongozi, sijui kwamba hajasaini mkataba wa miaka 2, lakini sisi tuna ushahidi. Then kama anaona hana ushahidi, aende sehemu yoyote ambayo anaona yeye atapata haki. Lakini kwa Yanga naomba viongozi watulie katika hili, wana Yanga naomba watulie. Ukweli Morrison ana mkataba wa miaka 2 ambao utaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mimi kwa macho yangu niliona.
Kutoka kwenye kuupanda mpira mpaka anapanda kichwani sasa.
Kiukweli huyu mimi naweza kusema huyu sio professional, bali huyu ni tapeli professional. Ushanifahamu? Anatumia utapeli wake kuwatapeli, ila trip hii kaingia cha kike. Kaingia kwa kike kwa sababu kuna watu ambao viongozi wako makini. Viongozi wetu wanajitahidi tu wa kweli. Msola na wenzie na GSM, kwanza Yanga timu ina bahati. Ushanifahamu? Wenzetu Simba mtu wao ni huyo mmoja, timu ya ukoo ile. Huyo huyo ni Mo, huyo huyo Mo akifa yule shughuli imeisha. Ushanifahamu? Lakini sisi atatoka Manji mwingine anatamani huko. Ushanifahamu? Sasa hivi yuko GSM, kuna mwingine anatamani huko. Anatamani GSM afanyaje? Aondoke, kwa sababu timu yetu sisi iko vizuri, watu wanapenda kuwekeza. Kwa hiyo mimi naomba na Yanga watulie, viongozi watulie, wachezaji wenyewe ambao wako ndani ya Yanga waachane na issue ya Morrison.
Morrison tutadili naye sisi ambao watu wa Dar es Salaam tunajua tutadili naye vipi. Hatocheza Yanga, atacheza Yanga, sisi ndo tunajua atacheza vipi, lakini auzwi. Timu itakayotaka itaenda klabu ya Yanga. Sisi hatutomuuza Morrison, hatutamtoa kwa mkopo, atabaki Yanga, atalipwa mshahara, then timu itakayomtaka itakuja Yanga. Sisi hatuna option na Morrison katika hilo.
Subscribe Mwananchi Digital.